Yeah, WCB Wasafi for life and this is how we do. Sasa iko hivi, baada ya Kings Music ambaye CEO Chief Executive Officer Ali Kiba King K baada ya kumtambulisha msanii wake Mutima Wangu, sasa tuko na taarifa ambayo soon as possible, yani kwa sababu Ali Kiba ndo ameanzisha hili bifu, sasa atakuja kujibiwa kwa staili na muondoko wa msanii huyu mpya wa WCB. Of course kwa mwaka 2026 kulikuwa na tetesi kubwa kwamba kwa kila mwaka Diamond ni lazima amsaini msanii mpya wa lebo ya Wasafi, na yote ni kuweza kutengeneza shukrani na kuwaonyesha Watanzania kwamba ataendelea kuibua vipaji, yani kadri siku zinavyozidi kwenda, na sina shaka na imani iko tele kwa Diamond Platnumz kuweza kumtambulisha msanii wake wa WCB. Sasa pengine unatamani kuweza kumjua kwa sababu umeshafahamu kwa upande wa pili wa Kings Music ambaye ni msanii wa kike Mutima Wangu. Sasa sisi upande wa Wasafi tuko na msanii ambaye anaitwa jina la Chini ambaye ameshafanya goma la Aibu, mmoja kati ya ngoma ambayo imetengenezwa na hitmaker producer Pablo Mr LG. Lakini pia ukiachana na hivyo, amekuwa na project tofauti tofauti ambazo zinaonekana kwamba yuko karibu sana na producer Liza wa Wasafi, na hii imekuwa ni dalili ya wazi ya kumjua msanii wa mwaka 2026 atakayetambulishwa rasmi na Diamond Platnumz ambaye ni Chini TZ, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, na hapa naweza nikamfananisha na msanii kama Hanstone kwa sababu ana uandishi mzuri na tayari ameshaandika ngoma nyingi sana. Ameandika ngoma ya Nandy the African Princess, amegusia pia kwenye ngoma za Jux na wasanii mbalimbali, hata pia ngoma za Marioo pia tayari pia dogo alishawahi kutia akili yake. So tukienda kwenye takwimu ni kwazi kwamba huyu Chini TZ ambaye anafanya poa, yani lebo ya Wasafi sidhani kama inaweza kaingia hasara kwenye kumsaini kijana kama huyu ambaye amekuwa akifananishwa kama Hanstone. Kwa hiyo bahati ni yake na nafasi ni ya kwake, Chini kama Chini TZ.